Kwingineko, washikadau wa elimu kaunti ya Garissa wanaitaka wizara ya elimu kuweka mikakati ya kutosha kwenye matayarisho ya mpito wa wanafunzi kutoka sekondari msingi hadi sekondari ya juu ili kuepuka mahangaiko ya wanafunzi na wazazi dakika za mwisho. Wakizungumza kwenye hafla ya kusambaza basari kwa wanafunzi katika eneo bunge la Garissa mjini, viongozi hao wamesema kwamba wizara hiyo haijaonyesha dalili zozote za matayarisho zikiwemo muundo msingi wa kutosha, vitabu na mikakati mingine ya mpito. Aidha, wanataka wizara hiyo kutoa mwongozo thabiti kuhusu mikondo mitatu ya masomo ya sekondari ya juu.
So I'm urging the Ministry of Education to prepare and fast track all the necessary machinery that's required so that by next year, January, all the facilities that are required are in place so that our students who are transiting from grade 9 to 10 are in good place and so that they are not out of place.
We have only 4 months or so, or 6 months or so remaining. So in those 6 months, we expect all public schools ziwe na adequate infrastructure, adequate equipment, and adequate teaching staff so that the smooth, seamless transition of our education system iendelee.
So the ministry will ensure every learner by January is in school. No learner will be left out. Even those who fail to join senior school, the ministry, through with the Ministry of Interior, we shall do mop up to ensure there is 100% transition.